Kanda maalum ya Dar es Salaam limetahadharisha juu ya uwepo wa taarifa ya maandamano siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 11 mwaka huu, maandamano ambayo yapo kinyume na sheria na yamepangwa kufanyika kutokea misikiti mbalimbali jijini humo. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro ametoa taarifa hiyo na kusisitiza kwamba haruhusiwi yeyote kuandamana na iwapo atafanya hivyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawatahadharisha wananchi kuhusiana na taarifa zinazozagaa mitandaoni kutoka kwa mtu mmoja ambaye anadai kuwa tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2023 kutakuwa na maandamano ambayo yatatokea kwenye misikiti mbalimbali kuelekea maeneo ya Manzese. Mtu huyu alielekezwa kupeleka taarifa yake kwenye kituo cha polisi ambapo ndipo himaya ambayo inashughulika na masuala ya taarifa kama zile, lakini hakupeleka taarifa ile. Badala yake ameendelea kuhamasisha watu kuingia mitaani na kufanya maandamano. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwatahadharisha watu kutoshiriki maandamano hayo kwa sababu yapo kinyume na sheria, na wasiingie barabarani na kuzuia shughuli zingine za kiuchumi za watu kuendelea ambazo zipo kwa mujibu wa sheria. Kufanya hivyo itakuwa ni sehemu ya makosa kwa sababu maandamano hayo yamepigwa marufuku. Narudia, maandamano hayo ambayo yanahamasishwa na mtu huyo yamepigwa marufuku.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.